Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na jambo ambalo limetokea huko mitandaoni. Bwana, jana kuna listi ilikuwa imetoka. Kulikuwa kuna listi bwana, jana ilikuwa imetoka, na hii listi imeibua mjadala mzito sana. HARMONIZE amejisikia vibaya, amejisikia some type of way kutokana na hii listi ambayo imesambaa. Bwana, jambo ambalo limetokea ni kwamba kulikuwa kuna kama challenge. Kulikuwa kama kuna challenge hivi huko mitandaoni kuhusiana na picha nne. Picha nne ambazo zilikuwa zimejumuisha emoji nne nne. Hizi ni picha ambazo zilikuwa zimejumuisha emoji nne nne, ambapo katika hizi picha bwana ni kwamba kulikuwa kuna swali kama chemsha bongo hivi walikuwa watu wamepewa. Watu bwana walikuwa wamepewa, mashabiki au watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kama vile Instagram walikuwa wamepewa kwa ajili ya kuuliza, walikuwa wameulizwa kwamba je, kutokana na emoji, kwa mfano hizi emoji zimewekwa alafu unataja kulingana na tabia za msanii, kama ni msanii hapo atakuwa ni msanii gani? Yani kwa mfano namba moja kulikuwa kuna emoji ya mtu anaongea, yani kama vile kumaanisha kwamba muongeaji, alafu emoji inayofuata ilikuwa ni pombe, glasi za bia kama vile zimegongeshwa, ikiwa maanisha kwamba mlevi, yani mtu ambaye muongeaji mlevi. Alafu emoji inayofuata ni emoji ya kike, yani kwamba anayependa wanawake, na emoji iliyokuwa inafuata ni emoji ya gambling, yani kama vile kucheza kamari. Hiyo ni namba moja. Namba moja kulikuwa kuna muongeaji, pombe, wanawake, kamari. Alafu wadau walitakiwa waseme kwamba huyu ni msanii gani mwenye tabia hizo. Namba mbili kulikuwa kuna emoji ya mtu anafanya mazoezi, alafu wanawake, alafu mambo ya mioshi, kuvuta sigara, alafu pombe. Yani maana yake ni kwamba mtu ambaye anafanya mazoezi, anapenda wanawake, anavuta sigara na mlevi. Hiyo ni namba mbili. Namba tatu ilikuwa ni emoji ya mtu anafanya mazoezi, kamari, sigara na wanawake. Yani mtu ambaye mwenye tabia hizo ni nani? Kwa hiyo wadau walikuwa na comment kwamba huyo atakuwa ni fulani. Kwa mfano namba moja, mtu ambaye anaongea, anapenda wanawake, mlevi na kamari, watu walikuwa wanasema kwamba ni Baba Levo. Umeona bwana. Alafu mtu ambaye wa masigara, wanawake, pombe na mazoezi, watu wakasema huyu ni HARMONIZE. Alafu hii ya nne huku kulikuwa kuna mtu ambaye anapenda wanawake, anafanya mazoezi, anaongea sana, alafu mtu wa mitandao, watu wakawa hawajui kwamba ni nani. Kwa hiyo ndo kama chemsha bongo walikuwa wameweka hiyo picha hapo, kaandika chini kwamba taja msanii wa bongo mwenye sifa za hizo emoji hapo juu. Umeona bwana. Kwa hiyo ndio challenge ambayo ilikuwa imesambaa mitandaoni, ambapo hii challenge bwana watu wengi sana walikuwa wanamtaja HARMONIZE. Umeona? Kwa hiyo HARMONIZE mwenyewe akapiga screenshot na kupost katika ukurasa wake wa Instagram na kuweka malalamiko. Akaona kwamba hizi ni njama, kwamba zimeandaliwa kuandaliwa challenge mtandaoni kwa ajili ya kumchafua jina lake. Akasema kwamba bwana da, najua kwamba nachukiwa, ila huu ni mpango rasmi wa kunipoteza. Da, sawa bwana, namwachia Mungu. HARMONIZE aliandika hivyo baada ya hizo emoji kusambaa huko mitandaoni. Umeona bwana? Kwa sasa kutokana na hicho kitu ambacho kimetokea bwana, ni kwamba wadau wakaja kuweka maoni yao mbalimbali kuhusiana na kitu ambacho HARMONIZE ameonekana kama vile analalamika baada ya hizo emoji au hiyo challenge kusambaa huko Instagram na kudai kwamba hizi ni juhudi ambazo zimeanza kuonyeshwa kwa ajili ya kumpoteza, lakini yeye ameamua kumwachia Mungu. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao, nataka nikusomee baadhi ya comment kwa sababu hivi vitu ni vya kawaida. Sidhani kama kweli HARMONIZE alitakiwa alalamike kiasi hiki, kwa sababu anatia huruma sasa na anaonekana kama vile anatafuta sympathy kwa wananchi, kwa sababu ni vitu vya kawaida. Wametajwa kina Baba Levo humo ndani, japokuwa HARMONIZE ametajwa sana kutokana na popularity na sifa ambazo zimeonekana hapo, lakini sidhani kwamba mtu ambaye ameanzisha hii challenge alikuwa na lengo lolote baya na HARMONIZE. Umeona? Haya, so wadau wa bwana wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Panjani Man anasema kwamba bwana, juzi si ulikuwa unabwatuka kumsema kwamba Mungu ni mwanamke, sasa utakoma. Kwa mtu mwingine yani hapo huwa anamaanisha kwamba HARMONIZE sasa hivi kama vile watu wanaanza kumwandama, na hii ni kutokana na tabia ambazo alikuwa anazionyesha bwana za kutafuta kiki mpaka kusema kwamba Mungu huenda ni mwanamke. Kwa hiyo jamaa anaitwa Panjani Man underscore amesema kwamba atakoma. Mwasi Baby anasema kwamba bwana, kiukweli aishi kulalamika shida, anasema kwamba hauishi kulalamika shida yako nilikutaka. Okay, sorry. Ameandika kwamba shida yako ni kutaka kujifananisha na Mondi, wacha Mungu akupe kipawa.
Haya, okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu hapa anaitwa Kayunga kutoka Kenya, ameandika kwamba bwana, kiukweli simpendi HARMONIZE, anadharau sana wenzake, anadharau sana wenzake kwenye mziki wake. Kwa mtu mwingine anasema bwana, leo tena anasema kwamba anamwachia Mungu, hapo bado sasa si umuombe yule Mungu wako akusaidie? Unaonaje bro? Hayo ndiyo majibu ya Mungu kwa kuwa hafananishwi na chochote. Sawa, na hapo bado hujasema, yani mpaka useme. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli hii ni laana, inaanza taratibu kabisa kufanya kazi pamoja na dua za mashehe. Kwa hiyo usisumbuke. Unaye Mungu wako ambaye ni Poshi, si ulisema kwamba Mungu ni mwanamke? Sasa unaye hapo, fanya miujiza. Huyu anaitwa Jacqueline 12930 amekuja kucomment hivyo. Okay, mtu mwingine yuko hapa amekuja, anaitwa Aisha Omari, anasema kwamba kiukweli tena tunakuchukia kweli kweli, maana hauna adabu wewe wa kumfananisha Mwenyezi Mungu na binadamu, hauna adabu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu amesema kwamba kiukweli HARMONIZE anahitaji kuombewa, mbona anaanza tena kutia huruma. Kwa mtu anaitwa Cray Vant TZ anasema kwamba bwana, si unapenda sana Big Nyashi? Kaa nayo ndani bro, mziki umeisha kushinda. Bwana, nashangaa hizi comment zimekuwa negative sana leo dhidi ya HARMONIZE. Sijajua kwa nini, lakini ndo comment ambazo nakutana nazo. Huyu hapa anaitwa Kidawa Omari anasema kwamba uliyataka wewe mwenyewe, ulikuwa unaambiwa kila siku mjinga mpe cheo huambiliki. Wewe unataka uwe juu wakati umewakuta wenzio wameshaanza huko kwenye ngumi. Ndio kabisa watu wanatanga. Watakuelewa kutuliza komwe. Okay, kwa mtu mwingine bwana, shida yako umewekeza sana kwenye kutafuta wanawake walioshindikana wenye makalio badala ya kazi. Utoe nyimbo, mashabiki wanapotea, alafu uje utafute mchawi. Okay, kwa mtu mwingine kuna mtu mwingine anasema bwana, wewe kutwa unasifia makalio tu na kuponda wenzio, leo unataka kutukuonea huruma kweli? Kwa mtu mwingine anasema kiukweli alivyokuwa fala sasa anachambana na mtoto wa kike alafu anaanza kulialia tena yeye mwanaume kweli, hamu anazingua. Unaona bwana, watu wanasema kwamba kitu ambacho amekiandika hapa HARMONIZE ni kama vile anasikitisha fulani hivi. Ameandika kwamba najua kwamba nachukiwa, ila huu ni mpango rasmi wa kunipoteza, da, namwachia Mungu. Sasa hii issue watu wameona kama vile Hamo anataka anatia huruma. Umeona bwana, na ukiangalia hii ni leo, siku ya jana tu alikuwa anachambana na Zuchu, walikuwa wanamsema Zuchu anamponda. Sasa leo hii tena anaonekana kama vile anatia huruma kwamba anasema kwamba ni mpango wa kumpoteza na nini. Itakiwa tu anyamaze, apambane, kwa sababu ameshafanyiwa njama nyingi na bado akasurvive. Hiki ni kitu kidogo sana, haikukuwa na haja ya yeye kutia huruma. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.